Ilikuwa asubuhi ambayo iliyakatiza maisha ya mfanyabiashara Kinuthia Wainaina ambaye inadaiwa kuwa alipigwa risasi na majambazi alipokuwa akipeleka fedha kwenye benki. Wainaina anayemiliki jumba hili lenye biashara mbalimbali inadaiwa kuwa si mara ya kwanza kukumbana na uhalifu, lakini leo hii hakuwa na bahati, kwani walimfyatulia risasi na kumwangamiza papo hapo. Akithibitisha kisa hicho, mkuu wa polisi wa kituo cha Central Robinson Mboloi alisema kuwa walifika katika eneo la mauaji hayo wakapata wahalifu hao wametoweka na mwili wa mwenda zake ukapelekwa katika chumba cha maiti cha Lee.
Ningependa kuthibitisha kwamba leo asubuhi mwendo wa saa 2 asubuhi kuna mfanyabiashara mmoja alikuwa anatembea karibu na area ya OTC ambako alikutana na majambazi wanne ambao wakiwa na nia ya kumuibia, walianza kuvurutana, alafu akampiga risasi na akafa hapo hapo.
Na kwa pamoja biashara zikafungwa na maandamano yakaanza. Kwa wale walioonekana kusita, walizomewa na wenzao wakasalimu amri. Wenyeji wa eneo hilo la Kamukunji, hasa wafanyabiashara, walisema kuwa visa vya wizi vilikuwa vimeenea na wakielekeza kidole cha lawama kwa kituo cha polisi ambacho kiko mita chache tu kutoka kwa biashara ya mwenda zake. Walidai kuwa wanapokwenda kutoa ripoti kwa kituo cha polisi hakuna hatua inayochukuliwa.
Hii si mara ya kwanza sisi tunaibiwa. Hii Kamukunji iko hapa 20 meters na duka zinaibiwa wiki mara tatu na mabunduki.
Hatutakuwa tukikufa bure na tuna ni jasho yetu, alafu mtu akitoka kwenda kidogo anawawa. Afadhali tuende mbele.
Waandamanaji hao walitatiza shughuli za usafiri, wakaandamana hadi makao makuu ya polisi walikompata naibu msemaji wa polisi Charles Owino.
Naomba tumesikiza, naomba uombe wazee waende sasa.
Owino aliwapa masikio wafanyabiashara hao, akawataka kuandika malalamishi yao kisha wachague wawakilishi 10 watakaokutana naye Jumatatu. Vilevile aliwataka kutoa majina ya watu waliowashuku kushirikiana na polisi katika visa hivyo vya wizi. Victor Wetende, Citizen Nipashe.